Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bwana, tupo ndani ya red carpet ya anniversary ya Gabo Zigamba. Tuko na mkali wenu kwenye red carpet hapa, na ni moja kati ya wageni waalikwa ambaye amekula verified kule kwenye ile kadi. Bwana mkali, vipi?
Kama kaba wanasema hatari sana.
Uko poa? Sasa mbona kuja peke yako? Dada yangu yuko wapi?
Si unajua hivi vitu huku kuna chumba yengi dadako akija akiona nini mfikiri na kwaje.
Tuna hiyo
Lazima atulie kidogo.
kabisa. Tuanzie hapa. Siku ambayo Gabo alikuposti pia akazungumzia swala kwamba ulisema umepiga Bongo Movie nzima. Gabo akasema bwana, huyu inabidi tutafutie kikao, alafu pia ukaage na ndugu zako kabisa na rambi rambi zitolewe kabisa, kwa sababu ndio kifo chako kitakuwa kimefika. Liwekwe pambano.
Gabo nampiga. Gabo ana shughuli. Gabo kashaoa sasa hivi afanya anniversary ulotoana. Gabo zamani nilikuwa na magobela, sasa hivi Gabo ana kitu. Gabo amefanya naye kale zaidi ya miaka 3. Anajua ngopo mwalimu, lakini sasa hivi Gabo hata raundi 3 afikishe. Sasa mambo mengi sasa hivi ana miaka 5 yupo kwenye ndoa. Hata mimi sijui mwaka mmoja. Sasa ana kitu. Napiga yule mpaka napanda, hawezi amini.
Gabo,
Kabisa. Na siwezi kupigana naye kwa Tiffany atalilia sana usipigane na Gabo. Kwa hiyo Gabo napiga, yani napiga vizuri kabisa.
watu watenge fedha
Waeke tu Gabo sasa hata raundi 3 achukue. Achukue hata raundi 3 kabisa.
kabisa.
Hajazia yule lakini.
Kujazia ndo nini sasa? Kwani ngumi ndio kujazia? Ngumi sio kujazia.
Mazoezi kwa wingi pale inavyoonekana.
Yaani ngumi sio, yani ngumi technique. Ngumi sio mimi mbona Yusuf Mlela kajazia na nimempiga chapo. Kwa hiyo mbona kajazia nimempiga chapo? Mimi sijajazia kawaida.
Kwa hiyo ulimpiga kwa vitu ambavyo havikutakiwa uviingize, ulimpiga teke ikiwa kwenye ule mchezo ambao mnapigana haikutakiwa umpige teke.
Nakwambiaje? Haya, Yusuf Mlela anasemaje?
Yusufu alikubali lakini alitaka pambano tena lirudiwe wewe na yeye muone, kwa sababu umemuita kwenye mchezo wako, sio mchezo aliyokuwa yeye anacheza.
Nakwambiaje kitu? Napokuambia vipi? Mimi yoyote katika swala zima la ngumi, yoyote ambaye anaweza kupigana, basi pigana, kwa sababu mimi nabakisha miaka kama 3 kufariki. Kwa miaka 3 nataka niwapige vijana, yani mtu yoyote atakayekuja mbele yangu mimi napiga miaka kama 3
Umebakisha? Baada ya kufanyaje?
kufariki. Kwa hiyo napiga mtu yoyote anakuja mbele yangu.
Kwa nini unasema umebakisha miaka 3?
Mimi nakufa nikiwa miaka 28, sasa hivi na miaka 25. Kwa miaka 23 iliyobaki nataka nipige tu watu.
Mkali bwana hapo kwenye miaka si juzi tu ulisema umetimiza miaka 27 mkali, mwaka jana kama sikosei.
Hapana.
Imerudi tena.
Sijarudi. Mama yangu juzi ndo kanipa cheti, kanionyesha kabisa live nimezaliwa tarehe 5 mwezi wa 6 1998. 98 mpaka sasa hivi miaka 25. Kwa hiyo I am too young.
Mkali bwana.
Yeah.
Umeoa kwenye sunna.
Kisanaa unakufa vipi?
Nakufa ni kabisa kifo. Kwa sababu dunia sio mali yetu, pass like a shadow. Na ukiwa na imani thabiti swala la kufa ni swala ambalo unalipokea katika hali ya kawaida.
Umejuaje kama utakufa ukiwa na miaka 28?
Najua sasa tuna makarama, sisi wengine tunatofauti, tuna makarama, yani tofauti na nyinyi. Sisi binadamu sisi tofauti na nyinyi, ndio maana sisi umri mdogo tunaoa, yani tunafanya vitu vyetu yani ile kwa hivyo.
Kwamba mkali wewe unaweza ukamtazama mtu ukamuona ukasema huyu hapa akifikisha miaka fulani anafariki.
Yani kabisa.
Isije kama mkali umejiunga kwenye swala la Freemason.
Sasa hivi umebakisha miezi 3.
Hamna shida, mimi niko tayari. Isije kama umejiunga kwenye ile kuna club anasema inaitwa Club 27.
Yote inawezekana kwa sababu dunia si mali yetu. Yani tunaishi muda mfupi, kwa hiyo katika muda mfupi fanya vitu vingi katika fupi, afu ishi sharaka kama hizi. Yani usipende sana kuishi duniani maisha marefu, come on, kwa nini? Ishi maisha mafupi ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, fanya vitu vya haraka haraka, zaliwa, fanya vitu, yani unajua kila mwanadamu ameletwa na Mwenyezi Mungu kwa kusudi maalum. Kusudi maalum likiisha anachukuliwa. Kwa hiyo usitamani sana kuishi maisha marefu. Mimi maisha 28 yananitosha sana.
Okay.
Yes.
Mkali anasuka sasa hivi.
Handsome, sasa hivi najipoa, sasa hivi nimejipata mwanangu, mnyamwezi handsome.
Umejipata?
Si unaniona nilivyo, nimepoa.
Uliona ile swala la Zanzibar kwamba hawaruhusu mtu subiri kwanza.
Mimi sio Mzanzibari.
Umeona hawaruhusu kusuka kwamba ukisuka inakubidi ulipe faini?
Niliona mfano milioni 1. Nimeiona.
Ikiletwa kibongobongo ile.
Akitonga hizi kuleta ile wameleta kule kutoka na changamoto za maskari wao na bla bla vile.
Ilete kwetu.
Kwa hiyo lakini Tanzania hawezi kwa vitu kama Tanzania ni nchi huru. Tanzania kuna vijana tuna uhuru wa kufanya. Tuna sisi kama si wasanii tunaweza kufanya chochote kile, kwani kusuka ndio nini? Wewe ukicheki kama kuna video fulani ya askari ilitokea yule akusuka, lakini vile. Kwa mtu anaweza akasuka afu kashababu vile vile yani. Kwani kusuka
Nadhani walifanya vile kutokana na kuona vijana wengi sasa hivi wanapotea. Wanaingia kwenye masuala ya usanii, kusuka na nini, mwisho wa siku wanaangukia pabaya. Ndio maana wakafanya hivyo. Na kwa serikali yetu, pengine mama yetu kipenzi akafanya hilo jambo kwa ajili ya kuwaweka vijana wake kuwa sawa. Kwa nini useme aliwezi kuletwa nchini Tanzania?
hapana, kusuka kijana apotei kwa sababu ya kusuka. Ukiangalia vijana wasanii karibu wote wakina Diamond wanafanya maendeleo makubwa, wanasuka, wakina wasanii wengi wakina Mario, wakina Neno na kwa hiyo kusuka na michezo yako ya ajabu Haiendani kwa sababu kuna watu wengine wako very smart, wamesuka, wamenyoa manini, lakini tena wengine wako serikalini, wengine wanatulinda kama uko Zanzibar, hivyo inatokea. Kwa hiyo mtu kusuka haimaanishi kwamba yeye ndo una michezo ya vile, hapana. Michezo ya vile ni wewe tu binafsi. Kusuka hii sisi tunasuka, sasa mimi nasuka na project ambayo nafanya na napelekea kusuka. Kwa hiyo siwezi kufumua mpaka nimalize project. Kwa hiyo enda kipindi nipo katika project katikati napigwa simu niende Zanzibar nisiende kwa sababu eti nimekatazwa, kwa sababu nitalipa faini milioni 1. Haiwezekani.
Ila unayo milioni 1 mkali, mimi najua.
Ah, nasema hata kama ninayo siwezi kulipa, yani kwa nini nilipe milioni 1 kwenda Zanzibar?
Si kwa sababu umesuka?
Hapana, mimi nitaenda kule kama mgeni. Kwa hiyo kule Zanzibar siongee Kiswahili.
Ehe.
Kiingereza, hey, sawa hiyo. Can you shave it?
Okay, twende kwenye ngeli.
I mean, no, so I cannot shave.
Let us talk English only.
Fine. Yeah.
Wewe ni comedian wa muda mrefu na umekuwa ukifanya vizuri, lakini kwa sasa tunaona hii new generation imekuja na inafanya vizuri. Ukiwa kama mkongwe ambaye umekaa kwa muda mrefu, unaoneje jinsi ambavyo vijana wanakuja?
Wanafanya vizuri by the way. Kila mtu anafanya vizuri kwa nafasi yake. Mbona kwa sababu mwisho wa siku watu wote au vijana wote tunafanya comedy au tunafanya sanaa, lengo tupate hela. Umeona, lengo tupate hela. Kwa hiyo hela ndio kitu cha msingi. Tufanye vizuri pia tupate hela ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo kila mtu anafanya vizuri na mimi always napenda kusema kwa Tanzania ni nchi fani, vijana wengi asilimia kubwa tunaishi chini ya $1. Umeona? Kwa hiyo tuna maisha magumu sana. Kwa hiyo ukipata mtu yoyote anafanya kitu, anapata fan base, I need to respect that person. Yani inabidi tumuheshimu kwa sababu sio masiala. Mbona kwa mimi nakubali kila mtu anafanya. Mtu kama sasa hivi namuona Clam yule anamkubali sana, mtu kama Kicheche anafanya vizuri, wakina Mwanya, sijui wakina Ndalo, wakina nani, wakina Steve Musi. Mimi na appreciate na nakubali kwa sababu maisha yanahitaji hivyo. Unajua watu wengine wazazi wetu hawajatutengenezea maisha kusema da umezaliwa umekuwa katika mazingira fulani. Kwa hiyo unabidi upambane sana, utumie nguvu nyingi sana. Kwa hiyo ukipata nafasi inabidi tu tuwape support, tuseme hamna kitu, come on, hapana. Kila mtu akipata kitu, akipata fan base hata watu 1000 tu wakimfollow, wakimappreciate kitu ambacho anakifanya, amejitahidi kwa namna yake.
Sasa Mkali, wewe ni moja kati ya watu ambao wamesupport kwenye ile jambo ambalo amelifanya Mwijaku kwenye peji yako, ukarudia ile post ambayo ilimhusisha kuna jamaa mmoja hivi mbavu hivi, alafu kumbe ni shoga yake ambaye alikuwa ni mwanamke wako katika ile clip, ukamwambia bwana Mwijaku usiogope ya vijana, watu wanakuwa sometimes yao kidogo vitu viko sawa. Kitu gani ambacho ukasema Mwijaku lazima nikusupport kwenye hili jambo?
Mwijaku mshikaji, lakini pia Mwijaku yupo katika harakati za kutafuta maokoto, hela, kutafuta hela. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kwa sahihi. Mfano anachokifanya Mwijaku sio kucheza na mbavu, mbavu mimi ni binadamu. Yaani mtu kucheza naye ndo nini? Za kawaida tu, ila wale mabuda wamepanic kwa namna yao. Huo ndo ukweli, lakini chingine mimi nitoa ujumbe kwamba sio kila mbavu basi yuko gentleman. Kuna watu sasa hivi mashoga ni wengi bro. Yaani sasa hivi wajumba marriage ni wengi, tena wanajificha akiwa gym. Kuna mtu anapiga gym body kakata hivi afu kali nitafute ehe.
Mkali, rudi kwanza. Mimi kuna kitu nataka Mkali, nataka nikurudishe nyuma kidogo kwenye swala la comedian.
Nini tena na wayo kushughuli sasa shughuli
Kuna kitu kuna mmoja comedian niliwahi kufanya naye interview, tukazungumza sana kuhusiana na zile short clip ambazo zinafanyika. Wakasema sasa hivi comedy ya short clip imekufa. Comedy ambayo inafanyika sasa hivi ni ile ya series. Mkali amestick kwenye zile short clip sana, anazifanya sana, anaposti, anaangalia kitu kinacho trend ndo anaenda nacho. Au hisi kama unaendelea kuua kile kipaji ambacho uko nacho na kuua comedy ambayo ulikuwa unaifanya?
Kila kitu mikakati na kila mtu ana namna ambaye kitu ambacho nakifanya kimleta faida kwa upande wake. Huenda mimi sijawahi kufanya movie, sijawahi kufanya ndefu, hichi ambacho nakifanya ndio kimesababisha mpaka leo hii upate nafasi ya kunioji. Kwa kwanza na appreciate hichi. Hata kama nitafanya hivyo ambavyo watu wengine wanafanya, nitafanya by the way, lakini hichi ambacho nakifanya au nimekifanya muda mrefu lazima nikisimamie. Mwisho siku wanafanya. Umeona? Kwa hiyo ni uongo wetu kwa sababu amapiano imekuja, Alikiba ni msanii fulani anaimba vizuri sana na sauti kali, eti aache kutumia ile sauti yake ambayo kabarikiwa Mungu aanze kuimba mapiano tu, beat inafanya kazi kuliko sauti. Haiwezekani. Lazima uwe na msimamo na ujue ni kitu gani ambacho unakifanya.
Okay. Niliona moja ya interview kuna mchekeshaji aliulizwa kuhusiana na mchekeshaji mwenzie akasema hamfahamu kabisa. Kwa upande wako umezungumzia wachekeshaji wote ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Kwa nini umewataja? Namzungumzia Shafi. Shafi aliulizwa kuhusiana na Kicheche akasema hamjui kabisa, lakini upande Shafi comedian yule anajiita Mr. Maswala. Na wewe Shafi umjui? Ndugu yake Mr. Mwanya. Rafiki yake wa karibu Mr. Mwanya.
Una wakati mwingine jina, wakati mwingine kikweli huenda kana namjua. Mimi nafuatia makomediani wote na nimewafollow. So huenda jina labda naweza nikamjua labda kwa clip fulani, lakini jina naweza nisimjue.
Yuko karibu sana na Mr. Mwanya, anafanya clip nyingi sana na Mr.
Sasa mimi naweza nikamfuatilia Master Mwanya ila nisifuatilie mtu ambaye yupo naye karibu.
Mwanya.
Si labda clip gani ambayo ukafanya sasa unamjua, labda clip gani ambayo unaweza ukafanya.
Yule uwaga anazungumzia sana watu wanaosema watu vibaya, naita mshenzi wewe unanizungumzia mimi vibaya. Chana sana madaftari. Yaani content yake kubwa anavaa na zile koti ambazo wana reflector wanasema.
Anaitwa Shafii.
Comedian Mr. Maswa.
Au yule alisema baba mwenye nyumba ndio huyo.
Achana na huyo, huyo anaitwa Mr Black.
Nisiwe mnafiki, Shafii ba mimi simjui, nisiwe muongo. Yaani unamjua kweli mimi bro, kwani nimemtaja sijui Kicheche, sija kuonana naye, sijui kina Clam, sijui kina Msamwanya. Wako niliowataja kwa sababu ni watu ambao video zao na nimezipata. Huenda huyo mnanitajia labda namjua, ashakutana naye clip ila jina sasa kumasa jina inakuwa mtihani.
Anasuka fulani anaminyosha minne hivi, miwili huko miwili imelala huko.
Shafii anaitwa au simjui, nisiwe muongo.
Lakini Kicheche unamjua.
Kicheche namjua vizuri, Kicheche namjua. Sio nikutajia vizuri kabisa.
Na Klamu unamjua. Sasa kama wewe unamjua Kicheche na Klamu, unahisi Shafii amesema hajui. Kwa nini? Kwa nini kwanza wasanii wa comedy mnaekeana hii bifu ya kusema mimi simjui kutokana na kitu anachokifanya?
No. Atuwekeani. Na msimnote mtu awekeani. Mtu ambaye unamjua wewe huenda mimi simfahamu. So huenda kweli walivyosema bwana mtu fulani simjui. Kuna mawili, huenda simjui katika hali ya comedy au simjui katika kweli hamjui, kwa sababu kuna watu wengine mimi mkalio wanijui kiukweli kabisa. Mimi namjua asilimia 200 yani. Kwa sio kila mtu ambaye unamjua mimi naweza kana namjua, ni uongo. Unaweza kawa unamjua mimi simjui. Kwa hiyo siwezi kulipinga ile kwa sababu mtu fulani kwa nini namjua kama ona. Sio kila ambaye namjua mimi naona namjua. Kuna mtu mimi leo namjua vizuri, umeona? Lakini kwa mtu mwingine kwambia leo ni upi amjui, au Mbengo tajiri mimi namjua vizuri, lakini kuna mtu mwingine kwambia bwana, kwa hiyo mtu kukwambia bwana fulani simjui, yani mimi hainumizi. Hata mimi nikisikia bado tena nasema da mkali wenu ndio yupi? Mimi haiwezi kuniumiza kwa sababu huenda kweli anijui.
Sawa bwana mkali, watu wanasubiria anniversary yako.
Na yeye.